Ni wazi kimenuka kati ya China na Marekani, mataifa haya mawili ulimwenguni bila shaka yanayofahamika kama kuwa superpower, kila moja katika nyanja tofauti na ushawishi wake katika mataifa tofauti ulimwenguni, ikiwa China katika sekta ya uchumi, Marekani pia katika sekta ya uchumi na kijeshi. Ni mataifa ambayo kila kukicha mataifa haya mawili huwa yakivutana, na taarifa ya hivi karibuni ni taarifa ambayo inazungumzwa kwa kiasi kikubwa ni kuhusu mtandao wa kijamii unaojulikana kwa jina la TikTok kutaka kufungiwa nchini Marekani, ambapo tayari nchini Marekani inafahamisha kwamba imetoa mwaka mmoja, kipindi cha mwaka mmoja kwa wamiliki wa mtandao huu wa kijamii kuweza kumuuzia, aidha kuuzia shirika la Marekani ili mtandao huo uendelee kutumiwa na raia wa Marekani, jambo ambalo uongozi aidha usimamizi wa mtandao huo wa TikTok ambao unamilikiwa na Mchina, mtandao ambao unatuhumiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kutumia data na kushawishi matokeo ya uchaguzi katika mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani. Hivyo basi Marekani imewafahamisha viongozi wa mtandao huo ya kwamba iwapo katika kipindi cha mwaka mmoja, iwapo uongozi huo hautouzia mtandao huo raia aidha shirika ambalo linamilikiwa na Marekani, basi mtandao huo utafungiwa nchini Marekani na itakuwa ni hasara kubwa kwa mtandao huo, kwa sababu idadi ya watu ambao wanaotumia mtandao huo nchini Marekani ni idadi kubwa. Iwapo idadi hiyo itazuiliwa kutumia mtandao huo wa TikTok, itakuwa ni hasara kubwa kabisa kwa mtandao huo ambao unaonekana kuwa una maslahi makubwa na China. Na papo hapo inafahamishwa kwamba mtandao huu wa TikTok ambao unatumiwa Marekani aidha nje ya China ni TikTok, lakini sio TikTok ambayo inatumiwa nchini China, na mbadala wake nchini China inafahamika kwamba pindi ambapo utakapoingia nchini China unatumia TikTok hii ambayo tunayotumia ambao tupo nje ya China. Ukiingia China, TikTok yako ile itakuwa haitumiki na kulazimika kudownload application nyingine ambayo utaitumia mbadala wa TikTok ambayo inafahamika kwa jina la Douyin. Ni application ambayo ilijipatia pia umaarufu nchini China kwa kuwa mwanzoni application hiyo ilikuwa ikitumiwa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya vichekesho, lakini kwa sasa ukiangalia mtandao huo, kile ambacho kinarushwa katika mtandao huo nchini China, utagundua ya kwamba ni teknolojia, sayansi na kushawishi kizazi kipya nchini China kuweza kuwa na kiwi cha kutaka kufahamu zaidi ni kitu gani ambacho kitaweza kuifanya China kuendelea kuwa superpower, huku mataifa mengine kwa kiasi kikubwa TikTok inatumiwa kwa ajili ya vichekesho na kujiburudisha bila ya kujali maslahi yake kama kile ambacho Marekani inafahamisha kwa sasa, licha ya kuweka wazi kwa nini haitaki ushawishi wa TikTok ambayo inamilikiwa na Wachina kuweza kutumiwa na raia wa Marekani moja kwa moja. China na Marekani ni mataifa ambayo yapo katika competition kubwa katika nyanja tofauti na hususan katika nyanja ya teknolojia, kwa kuwa ulimwengu wa sasa kama huna teknolojia basi utakuwa wewe ni mtu wa nyuma na kuendelea kuwategemea wengine. Na Marekani inafahamisha kwamba China pindi ambapo itaweza kuipiku aidha kuishinda Marekani katika teknolojia fulani, basi teknolojia hiyo haiwezi kukubalika kutumika nchini Marekani. Kwa hiyo imeonekana kwamba mtandao huu wa TikTok ambao ni made in China kuweza kutumiwa nchini Marekani, inaonekana ya kwamba ni China tayari inakuwa na ushawishi wa maamuzi kwa njia moja au nyingine nchini Marekani, jambo ambalo Marekani haiwezi kukubali na haiwezi kufumbia macho na kupelekea hatua ya kwamba imepiga marufuku iwapo mtandao huu wa TikTok hautouzwa kwa wamiliki wa Marekani. Marekani iwapo itapiga marufuku TikTok katika ardhi yake, mnatakiwa kufahamu ya kwamba pia kuna mataifa mengine ulimwenguni ambayo tayari yamefikia hatua hiyo na kupiga marufuku kabisa matumizi ya TikTok katika ardhi yake na kuzuia, kwa sababu inapofahamishwa kwamba kupigwa marufuku, watu huona moja kwa moja kwamba kutakuwepo polisi ambayo itawazuia raia kuweza kutumia TikTok. Ni jambo ambalo linasetiwa kiteknolojia, na iwapo utapokuwa katika ardhi ya taifa moja kati ya mataifa ambayo yamepiga marufuku TikTok kuweza kufanya kazi, basi hutoweza kuingia katika mtandao huo wa TikTok. Na mataifa ambayo yamepiga marufuku uwepo wa TikTok katika ardhi yake ni India, Afghanistan, Iran, Somalia hivi karibuni, na Kenya huenda pia ikafikia hatua hiyo, na vile vile Korea Kaskazini. Kama unavyofahamu, Korea Kaskazini inajitenga kwa kiasi kikubwa na ushawishi wa mataifa magharibi. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu mataifa haya ambayo yamefikia hatua ya kupiga marufuku matumizi ya TikTok katika ardhi yake? Tuachie mtazamo wako.